Mdogo wangu amenikasirikia kisa mume wake. Mimi ni mwanamke nina miaka 30, sijabahatika kuzaa wala kuwa na mume. Sikukuu ya Idi nilienda kumsalimia mdogo wangu. Anaishi na mume wake na ana watoto wawili. Huyu shemeji yangu sikuweza kumwelewa. Kuna siku nilikuwa nimesimama mlangoni, yeye alikuwa anaenda kazini. Eti alivyonikuta nimesimama pale, badala ya kuniambia "Shem, naomba nipite", yeye akaanza kunishika kwanza kiuno, kisha akanambia "Naomba nipite." Yaani akaongea kama mtu ambaye ana dalili fulani ya mahaba hivi. Mimi nikapotezea. Sasa akaona kama mchezo, anarudia mara kwa mara. Nikamuuliza, kwa nini unafanya hivyo? Eti anasema oh, mimi nakupenda sana na ninajutia sana kumuoa mdogo wako kwa sababu anadharau, mara hajui kupika. Nikamwambia huyo dharau tangu yupo nyumbani, na tabia ni ngozi, sio rahisi kufanyaje kuichuna. Hilo neno lilikuwa ni kosa jamani. Basi shemeji akataka kutuchonganisha na mdogo wangu, akaenda kumwambia oh, kumbe wewe unadharau toka uko mdogo, hata wazazi wako waheshimu, sijui nini. Yani akaongeza na maneno mengi ambayo mimi sikumwambia. Na wakati muda ule tunaongea, tulikuwa tunazungumza kwa utani tu. Mdogo wangu akakasirika, akampigia mama simu, akamwambia hilo jambo. Mama hakuchelewa, akanipigia mimi na kuniamuru nirudi nyumbani haraka kabla sijaharibu ndoa ya mdogo wangu. Nikasema okay, kisa mwanaume naonekana mimi kama vile mpita njia. Nikasema hakuna shida, nikarudi zangu nyumbani. Sasa tangu nirudi haijapita hata miezi, mdogo wangu karudi na taraka. Nilichoka. Kilichonifanya nije kwenu, mdogo wangu bado kaninunia, yaani hayupo kama mwanzo. Sasa najiuliza mimi ninakosa gani? Eti nilichokosea hapo mimi ni nini? Waliniambia niondoke nimwache na ndoa yake, nikaondoka. Leo hii mtu kaachika na taraka huko kwa mambo yake, anakuja kuninunia tena mimi. Eti mi hapo ninakosa gani jamani?